Mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga Bi Fatma Latu, lakini pia dereva wake Alex. Nitoe pole sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Igunga, Wanaigunga wote. Najua watu wote kutoka Igunga, sekta ya elimu mlioko hapa, lakini na wengine wote na sisi wote wana Tabora. Kwa hakika msiba huu ni mkubwa, lakini ukubwa wake umekuwa kwa ughafla wake. Tumepoteza watumishi wetu wawili kwa mkupuo. Hakika tunazidi kusema kazi ya Mungu haina makosa, na tunazidi kuombea wenzetu Mwenyezi Mungu awastiri na wajalie huruma yake ili waweze kuwa katika makazi mema. Wote tuseme amin. Mkurugenzi ndio mtendaji wa halmashauri, lakini pia ndiye anayesimamia uendeshaji, mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa mitihani katika halmashauri, lakini vile vile ndio mwenyekiti wa UMITASHUMTA na UMITASETA. Kwa hivyo basi msiba huu umetugusa sote. Kwa hivyo mimi ningeomba tena tusimame tuwakumbuke wapenzi hao wetu wawili, lakini pia tuwakumbuke walimu zetu waliotoka katika kipindi hiki, wakiwemo wale ambao walishiriki nasi katika zoezi la sensa na wengine ambao wametoka katika muda mfupi. Roho za marehemu zipumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin. Asante.
Nitumie fursa hii kuwapa pole sana wa Tabora, wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga kwa msiba mkubwa uliotupata hapa Tabora kwa kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga Bi Fatma Omari Latu na dereva wake ndugu Alex. Tunaomba Mwenyezi Mungu azirehemu roho zao na roho za marehemu Bi Fatma na Bwana Alex zipate rehema za Mungu, zipumzike kwa amani. Hakika marehemu mkurugenzi wetu huyo ameondoka katika kipindi ambacho mkoa ulikuwa unamhitaji sana, ikiwa ni pamoja kusimamia miongozo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.